Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yeah, I'm alright. Mimi niko poa kaka.
Mzima.
Mimi niko vizuri.
As usual mwanangu unawaka.
Kujitambua.
Noma sana.
Yeah.
Okay, kwanza tuanze kuanzia hapo. Maana kesho tunaweza tukakutana na story kwenye mitandao, umevaa tofauti na kwenda ku stream movie. Wewe unahisi umevaa sahihi kwenye tukio hili?
Yeah, kwa sababu nimevaa executive suit. Hii ni Nigerian native wear. Duniani imepita.
Noma sana.
Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Kwa sababu material huwa nanunua India, kwa sababu nashona mwenyewe kwenye kampuni yangu inaitwa Mytelia Suit Designs. Kwa hiyo gharama siwezi kusema nyingi sana, lakini haijazidi 500,000 kwenye suit peke yake.
Noma sana. Okay, umekuja kutazama movie kwa mara ya kwanza kabisa ya SUMU. Kitu gani pia umekiona?
Nimejifunza kuna uhai kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Kikubwa ni kubebana, kikubwa ni kushirikiana na kusapotiana. Filamu ni nzuri, tumejifunza vitu tofauti katika filamu.
Hii filamu wamesema itakuwa ni pay per view, haitakuwa kwenye DVD. Na tumetazama pia baadhi ya wasanii ambao wamekuwa waki launch movie zao wameweka hivyo. Ni kuogopa mapromota kwamba walikuwa hawawalipi vizuri ama ni nini sababu ya nyinyi kutoka kwenye DVD this time mnaweka pay per view?
The problem is the internal market system is not yet stabilized. Nikisema hivyo namaanisha kwamba soko letu la uchumi la filamu ndani yake hapajasimama. Kwa hivyo hii ni sehemu kubwa ya kupata haki zetu kiurahisi, kwa sababu tulikuwa tukinyonywa, tulikuwa tunauza hati miliki, bado tulikuwa tuna wizi wa kazi zetu mara nyingi. Kwa hiyo Azam TV wamekuwa sehemu ya kuwa mashujaa wa kazi zetu.
Unahisi this time mtakuwa mkilipwa vizuri sasa kutokana na pay per view?
Yeah, kama utakuwa unatengeneza filamu bora na sio bora filamu.
Na umejipanga pia huenda Hukumu ikaingia kwenye pay per view?
Of course, kwa sababu hata filamu yenyewe iko advanced, sound engineering imefanyika Nigeria, upande wa story imesimama, upande wa characters tumeigiza vizuri. Ni moto juu ya moto kaka.
Ukitazama movie ya SUMU, kuna baadhi ya uniforms kama sio za kibongo, ni uniform tofauti na zile ambazo tumezizoea Bongo.
Yeah. Yeah.
Hii ni kutaka kuteka pia soko la international ama ni kukosa support ya serikali kuwapa vitu hivi?
Hii ni two-way traffic kwa sababu serikali yetu haituruhusu tuvae uniform za kijeshi za polisi, na pia haitupi support katika swala zima la uniform za kiserikali, hususan ukiongelea upande wa usalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunavyo introduce uniform zetu kutoka nje kama hivyo, zinawakumbusha Watanzania kwamba hatuna support kwenye serikali, na pia hivi ndio tunavyotakiwa kuvifanya katika filamu zingine pia.
What do you want to tell sasa serikali baada ya hili?
We have 0, 0, 0 support from our government in film industry. Hii ni message tosha.
And what does it mean as kwenye filamu?
Inaturudisha sana nyuma kwa sababu sisi ni Watanzania ambao tumejiajiri kupitia sanaa yetu. Tunaweza kuajiri pia Watanzania wenzetu, lakini serikali inapokuwa haitupi mkono, haitupi support, tunashindwa kujua kiu yetu yanakatwa na kina nani.
Na huenda pia kuna vitu waga hatukuulizi na unatamani kuviexpose kwa mashabiki zako.
Yeah.
This is the right time.
The thing is, tupende filamu zetu Tanzania, tusiweke negative comments tu kwenye filamu za Kitanzania. Nimeobserve sana hata napokuwa nje nikiona comments nyingi kwenye filamu zetu za nyumbani ni zero support, kwa sababu sisi Watanzania kama nyinyi ambao tunahangaika kutengeneza kitu ambacho kinaenda kutupa maendeleo na familia zetu. Kwa hiyo tunapokosa support yenu Watanzania, unafikiri ni nani atakayetusupport? Wazungu? Jibu ni hapana.
Asante sana kwa time yako.
Thank you so much.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.